I want to tell you one thing.
Nataka nikwambie jambo asubuhi ya leo.
I want to tell you a very important thing.
Biblia inasema ni kwamba Petro alipofika pale akawatoa nje.
The Bible says, when Peter arrived there, he took them out of the room.
Kuna watakatifu na wengine ambao wamewakuta kule, lakini aliwatoa nje.
He met some believers who are there, but he told them to get out of the room.
Wewe nafikiri ungelalamika.
Maybe you could have complained, why is he telling me to get out of the room?
Oh, kwa nini anatutoa nje na sisi mbona tumeokoka na tuko watakatifu?
Why is he taking us out of the room and we are believers as well?
Lakini kuna jambo ambalo linahitajika ujifunze ujue.
There's something that you want to learn from this.
Sio wote wanakuwa na imani ya uponyaji.
Not everyone has the faith for healing.
Sio wote wanakuwa na imani ya kuona kwamba muujiza unaweza kufanyika.
Not everyone has a faith for miracles.
Haijalishi unaabudu, haijalishi kwamba unamsifu Mungu vizuri.
It doesn't matter whether you're born again. It doesn't matter whether you are a singer or what.
Hata Yesu
Even Jesus himself.
alipokuwa anakwenda katika jambo gumu, aliwachukua watu watatu,
When he was going through a lot, he took only three disciples.
Petro, Yohana na Yakobo,
Peter, John, and James.
na wengine wote anawaambia wabaki nje.
And the others, he told them, remain at home.
Biblia inasema Petro alipoingia pale ndani
The Bible says, when Peter entered the room,
akamwambia Mungu
and Peter told God,
ili kwamba Mungu arudishe uhai wa yule mtu,
God returned her to life.
kwa sababu kuna matendo ambayo hata Mungu anayakumbuka ambayo alikuwa anayafanya.
Because God also remembers the good things that this woman had done in her life.
Kuna kitu ambacho ukifanya kwa ajili ya Mungu, Mungu atakukumbuka.
There are things that when you do, God will remember the things that you do.
Mungu anaweza kufanya jambo lingine la tofauti kwa ajili yako.
And God will do something different because of you.
Mungu habari za Hezekia.
Remember Hezekiah.
Hezekia alianza kuugua,
Hezekiah became sick.
ni mfalme, lakini akaugua.
He's a king. And he was sick.
Nabii Isaya akafika pale kwake akamweleza,
And the prophet Isaiah reached there and told him,
akasema ugonjwa uliokuwa nao huwezi kupona, lazima utakufa.
the things that you have done, they can't live. You'll die.
Biblia inasema
The Bible tells us,
Hezekia
Hezekiah, he turned to the wall.
akageuka, akageukia ukutani, akalia.
He turned to the wall. And he cried.
Oh, Biblia inasema si kwamba amelia, amelia sana sana.
He cried a lot.
Wengine unajua wanakataa kulia,
Some people don't like crying.
lakini nataka nikwambie, ukilia machozi yako Mungu atayaona.
I want to tell you one thing. When you cry, your tears, God sees them.
Mungu atasikia kilio chako, atasema kwamba nimeona machozi yako,
God hears your cries. God said, I have seen your tears.
oh, nimesikia maombi yako.
I have heard your prayers.
Biblia inasema ni kwamba Hezekia
The Bible says Hezekiah, King Hezekiah,
baada ya kulia na kumkumbusha Mungu,
after crying and reminding God,
akamkumbusha yale ambayo ameyafanya.
he reminded God the things he has done.
Haijalishi kwamba kuna jambo limetokea wakati ule, lakini kuna kitu ambacho amefanya.
It doesn't matter what has happened. It doesn't matter what has happened. Remind God.
Biblia inasema kabla Isaya nabii hajafika mbali, hajatoka katika ule mji,
The Bible says that before Prophet Isaiah left the city,
Mungu akamwambia Isaya, rudi,
God told Prophet Isaiah, go back.
rudi ukamwambie Hezekia,
Go and tell King Hezekiah,
maombi yake nimeyasikia,
your prayers, I have heard them.
machozi yake nimeyaona.
Your tears, I have heard them.
Sasa nini kinatokea? Ni kwamba anasema nimemuongeza miaka 15.
And God He was healed from his sickness.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu anaweza akaongeza miaka yako. Mungu anaweza kuponya magonjwa yako kwa sababu kuna jambo umefanya na umemkumbusha Mungu.
God can heal you. God can add years in your life because you can remind him of the things you have done.
Mungu anasema unikumbushe,
God is saying, remind me.
alafu tuhojiane.
And then we will talk together.
Je, una kitu cha kumkumbusha Mungu?
Have you got something to remind God what you've done?
Je, kuna kitu ambacho umefanya unaweza kumkumbusha Mungu?
Have you got anything that you can remind God of the things you've been doing?
Dorcas,
Dorcas,
yeye yani alifanya mambo mema. Hapa tujifunze katika haya mambo mema, mambo mema.
Dorcas did good things here on earth while she was alive.
Yaani sio kutoa ni kutoa tu, hapana.
Not just giving because it's giving.
Unaweza kutoa tu halafu isiwe na maana.
You can give and it might have no impact.
Inataka utoe kwa ajili ya Mungu.
You need to give because of God.
Mungu anasema nataka anayetoa kwa moyo wa kupenda.
Our God wants someone who's a cheerful giver from your heart.
Yule mwanamke mjane alikuwa ametoa senti moja,
We see the woman who gave only 1 cent.
lakini wengine walikuwa wanatoa pesa nyingi wakiingiza katika chombo kile.
Other people giving a lot of money to God.
Lakini Yesu alisemaje?
But Jesus said
Anasema yule mwanamke alitoa zaidi,
that the woman who gave 1 cent gave the most.
kwa sababu ametoa kutoka moyo wa ndani.
Because she gave from inside her heart.
Wengine walikuwa wanatoa ili waonekane kwa sababu hao wana pesa nyingi,
Some people give it because they wanted to show off that they have a lot of money.
lakini yeye alitoa kutoka moyo wa ndani. Kile ambacho alichokuwa nacho ametoa mpaka moyo wa ndani.
But the woman gave from inside. All she had, she gave from inside.
Leo hii kwamba nataka nizungumze na wewe kwamba lazima utoe kutoka moyo wa ndani.
So I want to speak to you that you have to give from inside your heart.
Mtolee Mungu.
Give unto God.
Mungu ndio wa kwanza kutoa.
God is the first giver.
Akamtoa mwanawe Yesu Kristo.
He gave his only begotten Son, Jesus Christ.
Soma katika kitabu cha Yohana 3:16, anasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa.
Read John 3:16, that God so loved the world that he gave his only Son.
Kutoa ni uhai.
Giving is life.
Kutoa ni uhai.
Giving is life.
Tena kutoa ni utajiri.
Giving is wealth.
Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo 22 na mstari wa kwanza, ukiendelea utaona habari za nani? Ibrahim. Ibrahimu alitoa.
When you read Genesis, you see about Abraham who gave.
Alimtoa mwanawe pekee,
He gave his only begotten son, Abraham, as well.
mtoto ambaye alimpata katika uzee.
That's why he got Isaac in his old age.
Alipoambiwa kutoa hakusitasita,
When God told Abraham, give your son, he didn't waver.
yeye akatoa.
He didn't doubt, he gave his only son.
Mstari wa 15 unasema ni kwamba yani malaika akamjia akasema, nimekubariki
And the angel came to Abraham and said, I blessed you.
kwa sababu kile ambacho nimekwambia ufanye umefanya.
Because of the thing I told you to do, you've done it.
Umefanya kile ambacho nilichokwambia.
Because you've done what I told you to do.
Toa, wala hakuwa na hofu na mashaka,
You gave from inside, you didn't doubt.
wala hakuwa na kule kulazimishwa.
He didn't feel like he's being forced to give.
Ametoa kwa moyo wa kupenda, kwa sababu anamtolea Mungu.
He gave from his own heart because he was giving to God.
Mungu akamfanya kuwa baraka.
And God made him a blessing.
Anasema nitakubariki, nitabariki uzao wako, nitabariki hata na mifugo.
And God is saying, I'll bless you. I bless the fruit of your womb. I bless all your wealth.
Mungu alimbariki sana katika yote, katika kondoo na mbuzi, akambariki hata kwa ajili ya ngamia wake,
And God blessed him a lot, you see. He blessed him with all the cattle and sheep. He blessed all the sheep and the camels that he had.
kwa sababu alitoa kile ambacho Mungu alimwambia.
Because he gave what God told him to give.
Sisi tutoe kile ambacho Mungu anatuambia utoe.
And us, we have to give what God tells us to give.
Mungu atakufanya kwa baraka.
And God will make you a blessing.
Mungu hawezi kukuacha.
God can never leave you.
Dorcas
We see Dorcas.
alirudishiwa uhai wake
After giving, she was given back her life, even though she was dead.
kwa sababu ya kutoa.